Hii ni ripoti maalum ya aliyekuwa waziri wa fedha Guinea ya Ikweta, Baltasar Engonga, dhidi ya kashfa nzito ya video zaidi ya 400 za ngono. Ninayekuletea ripoti hii ni mimi Deus Mwea wa COK TV. Usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment kwenye chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zaidi. Jina lake kamili anaitwa Baltasar Ebang Engonga, anayejulikana pia kama Bello, mwenye umri wa miaka 54 takribani. Kwa mujibu wa Tribune Online Nigeria, hili ni gazeti la mtandaoni linaloripoti habari za kisiasa, jamii na kiuchumi kutoka Afrika na nje. Liliripoti kuhusu kashfa ya Baltasar Ebang Engonga na jinsi viongozi wa Guinea ya Ikweta walivyokabiliana na suala hili, ikiwa ni pamoja na kauli ya makamu wa rais kuhusu maadili kazini. Baltasar Ebang Engonga alizaliwa mwaka 1969 katika mji wa Malabo, Guinea ya Ikweta. Ni mtu maarufu nchini, akiwa amewahi kuwa waziri wa fedha na kwa sasa akiwa rais wa tume ya Jumuiya ya Kiuchumi na Fedha ya Afrika ya Kati CEMAC. Baltasar ni mume na baba wa watoto 6, ingawa jina la mke wake halijatajwa wazi katika taarifa zinazopatikana kwenye gazeti hili. Engonga ni mchumi kwa taaluma, akiwa alisomea uchumi kabla ya kuanza kazi kama mhasibu katika sekta ya madini nchini. Baada ya muda alijiunga na Geproyectos, shirika maalumu linalosimamia miradi ya serikali chini ya uangalizi wa ofisi ya rais. Uadilifu wake katika kazi ulichangia kumwezesha kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha la Guinea ya Ikweta ANIF, shirika lenye dhamira ya kudhibiti na kuchunguza uhalifu wa kifedha. Engonga alijipatia sifa kubwa kutokana na juhudi zake katika kuimarisha uwazi na uwajibikaji wa kifedha nchini Guinea ya Ikweta. Hata hivyo, pamoja na umaarufu wake, hivi karibuni aliingia katika mzozo wa kimaadili uliogusa ngazi za juu za uongozi wa nchi. Kashfa hiyo ilitokana na tuhuma za video za binafsi zilizoonyesha uhusiano wa karibu na wanawake kadhaa, wakiwemo wake wa maafisa wa serikali, ndugu wa rais na watu wengine wenye ushawishi. Kwa mujibu wa yen.com.gh Ghana, hii ni tovuti ya habari inayotoa ripoti za matukio makubwa barani Afrika. Iliandika juu ya historia ya familia ya Engonga, elimu na matukio yaliyosababisha kashfa yake kujulikana, pamoja na mwitikio wa umma baada ya video zake binafsi kuvuja. Kisa cha kuanguka kwa sifa ya Engonga kilianzia wakati maafisa wa uchunguzi walipofanya upekuzi wa ofisi na makazi yake, wakichunguza tuhuma za ufisadi na matumizi mabaya ya fedha. Wakati wa uchunguzi huo walipata vifaa vya kidijitali vilivyokuwa na video zaidi ya 400 zinazodaiwa kumwonyesha Engonga akiwa na wanawake tofauti, wengi wao wakiwa na uhusiano wa karibu na maafisa wa juu wa serikalini. Baadhi ya video hizi zilisambazwa mitandaoni na kuzua mjadala na mshtuko mkubwa miongoni mwa wananchi na viongozi wa juu serikalini. The Nation Newspaper Nigeria, hili ni gazeti la kimataifa linalojikita katika taarifa za kisiasa na kijamii za Afrika. Liliripoti kuhusu uchunguzi wa ufisadi dhidi ya Engonga, upekuzi uliofanywa ofisini kwake na ugunduzi wa video za kimaadili pamoja na hatua zilizochukuliwa na mamlaka ya Guinea ya Ikweta. Kutokana na kashfa hiyo, viongozi wa juu wa nchi akiwemo makamu wa rais Teodoro Nguema walilaani mienendo hiyo ya kimaadili. Viongozi walitangaza sheria kali za kuzuia mahusiano ya aina hiyo kazini ili kuimarisha uadilifu katika ofisi za umma. Zaidi ya hayo, baadhi ya mali za Engonga zilifungwa na uchunguzi wa kisheria ukaanzishwa kumchunguza kwa kina, ikiwa ni pamoja na mashtaka yanayohusiana na usafirishaji wa magonjwa ya zinaa bila tahadhari. Baltasar Ebang Engonga alikuwa kiongozi aliyeheshimika kwa mchango wake katika mapambano dhidi ya uhalifu wa kifedha nchini Guinea ya Ikweta. Lakini kashfa hii imetikisa taswira yake na kuleta maswali mengi juu ya uadilifu wa utumishi wa umma nchini humo. Uchunguzi unaoendelea utaamua hatima ya mashtaka dhidi yake, huku wananchi na viongozi wakihimiza uwajibikaji wa kweli kwa watumishi wa umma. Jina langu ni Deus Mwea, asante, endelea kuifuatilia COK TV kwa taarifa zaidi.